Plus de 200 jeunes venus des territoires de Rutshuru et Masisi ont décidé de manière volontaire et assumée de se rallier à l'armée révolutionnaire congolaise ARC du mouvement AFC/M23 sous le haut commandement du général-major Sultani Makenga. Cette décision intervient à la suite du message mobilisateur lancé par le gouverneur du Nord Kivu, Bahati Musanga Erasto, lors de sa tournée d'itinérance dans ces parties de la province Nord Kivu. L'autorité provinciale a visité le chefferie des Bwito et celle des Bashali, où elle a multiplié des rencontres communautaires. Des agglomérations stratégiques telles que Nyanzale, Katiru, Mweso et Kichanga ont figuré parmi les principales étapes de cette tournée. Partout, le gouverneur a prêché un message centré sur le vivre ensemble, la cohésion sociale et la lutte contre le tribalisme, appelant les communautés à dépasser leurs divergences pour privilégier l'unité et la stabilité. Séduits par cette approche de la politique de proximité, plusieurs jeunes rencontrés affirment avoir été convaincus par la vision défendue par les autorités de l'AFC/M23. Ils disent vouloir contribuer activement à la sécurisation et à la reconstruction de leurs entités respectives. Au-delà de l'adhésion de ces jeunes à l'ARC, la tournée du gouverneur a été marquée par une forte mobilisation populaire. Dans plusieurs villages et groupements visités, les habitants ont salué ce qu'ils considèrent comme le retour visible de l'autorité de l'État dans leur milieu.
150.
À Kichanga, chef-lieu de la chefferie de Bashali en territoire de Masisi, une foule nombreuse s'est rassemblée pour écouter le message du gouverneur. Surnommé localement Magufuli, en référence à son style d'action jugé pragmatique et concret, Bahati Musanga Erasto a mis en avant son engagement à répondre aux préoccupations urgentes des populations locales. Au fil des différentes étapes de sa tournée, le gouverneur a assuré être le porteur de solutions face aux défis sécuritaires, socio-économiques qui affectent la région. Il a notamment insisté sur la nécessité d'unir les forces locales pour renforcer la sécurité et l'administration dans les entités sous contrôle de l'AFC/M23.
Tunashukuru population ya Kichanga kwa mapokezi, lakini mie haiko surprise juu ni kwetu. Siwezi sema se ninafurahi sana, ninafurahi juu ni kwetu, lakini kukuya niona ni kawaida. Tunafurahi leo tuko hapa, tutaomba population ya Kichanga cha kwanza cha kufanya kuona muko hapa nyie wote hivi, chenye kinabaikalisha hapa ni juu ya amani. Bila amani kama hamuko hapa. Komanda brigada anatoka hapa, munaona nyie wote mnapiga mikono, mnapiga mikono kwana na bachunga mzuri. Angekuwa hawachunga mzuri, mungemutupia majiwe. Ni raha kuona chama yetu ARC ilichagula viongozi wazuri benye banayua kama population ni nini. Hawa wa viongozi wenye munaona hapa banayua kama chenye tuko napigania leo, tuko napigania raia yetu, tuko napigania mabadiliko. Njo maana bako pale juu ya kubasaidia mu vyote, njo maana ba autorité civile benye bako pale juu ya kubasaidia mu vitu vyote. Sécurité tuitie mbele, sécurité haiko mutu ya mutu mumoya, ni yetu sie wote. Leo hii muko na amani, pwe ya nguvu yenye tunapasha zungumzia leo ni juu ya sécurité. Juu ya sécurité tutabaomba batoto ya Kichanga, batoto wenye bako hapa, muite aba bandugu zetu wakina Janvier Karairi, wakina Jamari, aba babiana akina Domi, aba benye bako nakimbia pembeni ya FDLR, Wala wenye wako nakimbia pamoja na gouvernement ya Tshisekedi iko na wapatia franga na silaha ya kuua population yetu, mubaambie wako napoteza wakati. Wenye wako ndani wako napoteza wakati. Hakuna siku kibaya kitashinda kizuri. Ile babisahau, bataendelea kimbia mu mapori, bataendelea kimbia pamoja na FDLR. FDLR zilitokaka kwabo Rwanda na zinamwanga damu, nabo leo bako nakimbia pamoja na FDLR, nabo bako na mwanga damu. Chenye ninawaambia, pamoja na Mungu habatarudia mu mwingine akichanga hata siku moja, na pamoja na Mungu habatafikaka Goma, batazekea kule mu mapori. Mutakuwa munasikia sawa histoire kama balikufia mu mapori, hamutawaonaka mu mungini. Lakini ni bandugu zetu, ni bakubwa zetu, kuko bakubwa zetu, kuko baloko betu, mubaambie batoke mu benye bako ndani, bakuye hapa kwetu. Ubaguzi wa ukabila haina ndani kitu, haiko chakula. Ubaguzi wa ukabila na bomola nchi. Sisi wote population yetu tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tusaidiane, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye alizaliwaka mtumbu yake, mtumbu ya mama yake achagule kama atazaliwa ni kabila fulani. Sisi wote population yetu, fasi yote kwenye tuko napita, tuko naambia population yetu batu waache ubaguzi wa ukabila. Tuungane sisi wote tujenge nchi yetu, tujenge nchi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Na tukijenga nchi na kwa upendo na tunapendana katikati yetu, Mungu atatupatia nguvu.
Cette tournée d'itinérance s'inscrit ainsi dans une dynamique de rapprochement entre les autorités provinciales et la population.
Ya kwanza ni kuangalia shida za raia. Shida za raia kuikara kwa ofisi Goma, hautayua shida zenye watakuletea. Shida zenye wanakuletea ni za kidogo par rapport ya zenye utaenda kutere uone. Ndio maana tulikamata hii voyage kuanzia jeudi mpaka leo kuzunguruka tuyue shida zenye population iko nazo.
Ulianzia wapi na kwa sasa utamalizia wapi?
Tulianzia Tongo, tukaenda Kabizo, tukaenda Butare, tukaenda Bambo, tukaenda Kishishi, tukaenda Nyanzale, tukaenda Katsiro, tukaenda Mweso, leo tuko Kichanga, ndio tunamalizia Kichanga leo. Kwani FDLR ziliua watu kwa Rwanda, zinakuja hapa kwetu kudanganya watu. Babiana betu bamingi benye bako kwa pori wako pembeni ya FDLR. Tunaita wabiana betu waachane na FDLR, kwani zilimwanga damu kwao. Zisiwadanganye nao wanaanza mwanga damu kwao huku kwetu kama jinsi FDLR zilimwanga damu Rwanda. Waachane nao wakuje kwetu, wenye wanataka wakuje kwa jeshi, wenye hawataweza walete silaha zao wabaki kwa manyumba zao na kwa famili zao. Niliangalia shida za barabara, sawa jinsi tunafanya fasi zingine barabara tunaangalia hivi, tunarudi kwa ofisi Goma, tunataka angalia chenye tutaweza, chenye hatutaweza tuombe uongozi wa chama tuone jinsi tunaweza tengeneza barabara zetu. Kungambo ya vituo vya afya tutaambia hizi maoni je zenye zina intervenir kuko fasi kwenye habasaidie. Kwa leo population natuambia wana intervenir 0 a 15. Sasa mwenye anavukisha kenza hapashwe ishi, mwenye iko na 60 70 hapashwe ishi. Ndio nayo tutawaitisha tuwaulize kwa nini wanafanya ubaguzi kwa miaka.
Le gouverneur du Nord Kivu réaffirme sa volonté de rester à l'écoute des préoccupations de la population et d'accompagner les communautés locales dans la recherche de solutions durables.
Mashini na plante super.